Alhaji Ismail Aden Rage, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo bwana.
Mimi si jambo mzee wangu bana, habari za masiku?
Nzuri tu, habari ya Passion Radio, radio kubwa.
Bana, radio kubwa sana Passion FM mzee wangu Rage bana, na najua unaiheshimu vizuri kweli kweli bana.
Sana na ndio maana nimepokea simu yako haraka.
Jana asante sana baba yangu Ismail Aden Rage. Siku ya jana pale Bunju, kama ilivyo ada kwa Simba Sports Club, kabla ya tamasha kubwa la Simba Day hufanya dua maalum kwa ajili ya kuwakumbuka familia, ndugu, jamaa waliopita ndani ya klabu ya Simba.
Halo?
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo, unanisikiliza vizuri eh?
Nakusikia vizuri sana.
Ndiyo. Sasa kilifanyika kikao pale cha mwenyekiti Mangungu ambacho baadaye ilionekana kama kina baraka hata ndani ya peji za klabu ya Simba, na baadaye ikaja kuonekanika kwamba kikao chake ni batili ya kitambuliki. Sasa kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba, wewe unaijua vizuri kabisa, nani yuko sahihi kati ya CEO Magori ama mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu? Likoje hili Ismail Aden Rage?
Murtaza Ali Mangungu ndio mwenyekiti halali wa klabu ya Simba na ndio mkutano ulikuwa umeitishwa kwa ajili ya wanachama wa Simba Sports Club, sio Simba Sports Company Limited.
Ndiyo.
Kuna vitu viwili tofauti hapo.
Ndiyo.
Kuna Simba Sports Club ambayo mwenyekiti wake ni Mangungu ambaye anayo mamlaka hayo ya kuitisha kikao cha dharura au kikao cha mkutano mkuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali kuitisha kikao.
Sasa baadaye wameonekana kama kumkrashi na kikao chake imeonekana kama hakina nguvu, na hata ndani ya peji za Simba Sports Club, kurasa zenye nguvu kabisa Afrika, wakapiga chini taarifa zake na wakasema kikao ni batili na wataitisha tena leo tarehe 3 ndo kamati tendaji itakaa, watawajuza wanachama na umma lakini sio jana. Ni kama kikao cha wahuni hivi cha gahawa. Hili linaleta tafsiri gani ndani ya klabu ya Simba, mzee wangu Rage?
Nasema mashabiki na wanachama wa Simba wanapaswa kusoma katiba ya Simba, na wanapo kuongea kwenye mitandao kila mtu anaongea anavyotaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanamtukana rais wetu bila sababu yoyote, wataacha kumtukana Mangungu bwana.
Kitu kidogo sana hicho.
Kwa hiyo ninachojaribu kukueleza hapa ni kwamba
Ndiyo.
Simba walichofanya kikao chao jana na mwenyekiti kutangaza majina. Tena nimemsikia mwenyewe Mangungu leo akithibitisha kwamba alishirikiana na Mohamed Dewji mwenyewe ambaye ndiye anayeteua bodi upande wa pili,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
na Mohamed Dewji akatangaza majina yake manne anayoyataka.
Ndiyo.
Na kwa upande wa chama mwenyekiti naye akateua watu watatu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Kitu ambacho mimi nimesikitika,
Ndiyo.
Magori hakupaswa kwenda kureact haraka sana kwenye vyombo vya habari,
Ndiyo.
kwa kujua kwamba leo wana mkutano wao wa bodi inafanyika.
Ndiyo.
Alipaswa yeye Magori au wasiliane na mwenyekiti. Magori ni mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Company Limited, sio mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima uelewe hapo.
Nakuelewa vizuri.
Na alikuwa anajua leo wana kikao.
Ndiyo.
Kwa hakuna haja ya yeye kutamka hayo maneno aliyoyatamka.
Kwa kufanya hivi.
Alitakiwa akakae leo kwenye kikao, wakosoane, kama hata kupigana ngumi wapigane, shauri yao.
Ndiyo.
Lakini ilitakiwa waende kwenye kikao, leo wana kikao cha bodi, wajadili kwenye kikao chao cha bodi ambacho mwenyekiti analeta mapendekezo yake.
Ndiyo.
Katiba inasema wale wanatoa ushauri, anaweza akakataa ushauri wao, sio lazima.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio kama unanielewa sasa.
Nakupata vizuri kabisa mzee Rage.
Lakini mimi ninachoomba kwa pande zote mbili, kwa Murtaza Mangungu na kwa Magori, kwa kuwa wana kikao leo, wamalize tofauti zao, waje na statement moja,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
na wasihi wanachama na wapenzi tuache mjadala huu sasa hivi, tujadiliane nane nane na mechi yetu ya tarehe 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni very important.
Kabisa kabisa. Na sasa
Kwa hivyo ndio vitu muhimu. Kwa hiyo mimi nawaomba, maana mitandao kwa siku zote huwa haileti kheri, inaleta vurugu.
ndio kabisa, Na ina nguvu, na ina nguvu kweli kweli.
Nawasihi wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, na viongozi wangu wa bodi ya Simba wakajadiliane, waamuzi yao wafanye ya siri watakayokubaliana nayo, waje watubrifu tarehe 13.
Ndio. Ndio. Manake slogan ya Simba ni nguvu moja. Kwa hichi kinachofanyika tafsiri yake ni kwamba sasa ndani ya Simba pengine hakuna umoja.
Nguvu moja.
Wewe ulivyoliona hilo Mzee Rage?
Nisingependa kwenda huko na kuomba tafadhali, ndugu mtangazaji, unielewe ninachoongea.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Bado narudia kwamba sasa hivi nawaomba wanasimba wenzangu, mjadala huu tuuache.
Ndio. Mufutilie mbali.
Maana yake wanajadiliana leo viongozi wetu.
Ndio.
Nina imani watapata maelewano, wataelewana wao.
Ndio.
Na wala hawana haja ya kutoa tena press release wakishaelewana.
Ndio.
Wanaweza kuja kutueleza tarehe 13 ili akili yetu sisi ihame kutoka kwenye Simba Day na mechi ya tarehe 12.
Ndio.
It's very important.
Na wale wote pengine labda ambao wapo kwa ajili ya kuisigina Simba, neno lako kwao?
Waache kuisigina Simba, wote tuipende Simba. Na lazima tuheshimu viongozi wetu walioko madarakani. Hilo kila siku mimi naimba wimbo huo.
Basi mzee Rage bana, najua ulikuwa safari, kwa heshima yangu ukapokea Simba na nikutakie mchana mwema.
Asante sana bwana. Kwa heri bwana.
Haya, shukrani sana bana. Ismail Aden Rage huyo mzee wetu akitia baraka hapa kwenye maabara ya michezo kwa heshima kubwa kabisa akiwa safarini, lakini akasema hapana, lazima nitie neno kuhusu hichi kilichotokea ndani ya maabara ya michezo ya Passion FM. Kama ambavyo anakuambia mwenyewe ni radio kubwa kweli kweli, anaiheshimu na ndivyo ilivyo.